Taarifa za awali zinadai kwamba Jeshi la Polisi mkoani Simiyu limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya baadhi ya wananchi katika mji mdogo wa Lamadi wilaya ya Busega mkoani humo walioandamana na kufunga barabara wakishinikiza hatua zichukuliwe dhidi ya kile kinachodaiwa kuwa ni kushamiri kwa matukio ya watoto wadogo kupotea na kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Wananchi hao walioanza kuandamana leo Jumatano ya Agosti 21 saa 3 asubuhi hadi kilipo kituo cha polisi cha Lamadi hadi sasa saa 8 za mchana bado walikuwa eneo hilo huku wakijihami na mawe, ambapo wanashambulia magari yanayopita barabarani huku wakipiga kelele zinazoashiria kuchoshwa na matukio hayo.
Na tunataka maaskari wote waondoke, kama hawawezi kazi waondoke, kwa sababu hawawezi kazi na walindi.
Shida ni moja, watoto wanakuwawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Hatutaki watoto, tunataka watoto wapatikane. Watoto wanatekwa lakini wao hawapati.
Wanadai kwa kufanya hivyo wanaishinikiza serikali na jeshi la polisi mkoani Simiyu kuchukua hatua dhidi ya wanaotuhumiwa kufanya vitendo hivyo na kukomesha vitendo hivyo. Tayari kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo ikiongozwa na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Simon Simalenga imefika eneo hilo na kuimarisha usalama kwa kuwatawanya wananchi hao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.
Na tunataka maaskari wote waondoke, kama hawawezi kazi waondoke, kwa sababu hawawezi kazi na walindi.
Shida ni moja, watoto wanakuwawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Hatutaki watoto, tunataka watoto wapatikane. Watoto wanatekwa lakini wao hawapati.